Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukutia moyo. Haijalishi jinsi mtu anakutenda vibaya kiasi gani, kamwe usishuke chini kwenye kiwango chake. Kuwa na utulivu, kuwa na nguvu, usonge mbele. Fikiria Yusufu angeshuka kwenye viwango vya ndugu zake au cha mke wa Potifa, hatima yake ingekuwa vipi? Tusome kitabu cha Zaburi 105:17 mpaka 18. Walimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Tunaona Yusufu alitafuta na kufikiria yaliyo juu. Juu ndiyo kwenye viwango vyake. Hakuangalia hali ya utumwa, aibu, uchi au shimoni walipomtumbukiza. Alimtazama aliyempa ndoto ambayo yupo juu. Huwa anatazama nini? Unatafakari nini unapokutana na hali kama ya Yusufu? Je, unatafakari yaliyo juu? Tusome Wakolosai 3:1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wakolosai 3:2 inasema, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Mungu wabariki, zidi kujipa moyo, zidi kujikua na nguvu, na Mungu awe nawe popote uendako na popote uingiapo. Usikate tamaa wala usiangalie madhaifu, usiangalie manyonge ulionayo, mtazame yeye aliye juu, naye atakupigania katika kila jambo unalolipitia. Shalom.